Eh? Zenyewe hazijalipiwa. Lipieni nazo. Hebu tumshangilie Mungu wetu, watu wa Mungu. Tuongeze vigelegele. Nimesema kwamba hivi mimi mkinichukia mtakuwa mnajichukia ni wenyewe. Au umechukia ujenzi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Umechukia nini? Ujenzi. Kuna mgeni rasmi, ina maana hii sio, ila wameandika mchungaji. Sijui ndio huyu huyu. Viti hivi hapa wageni rasmi. Kuna Vincent hapa. Vincent yuko wapi? Hawa ndio wageni rasmi, na maana ndio waliobeba ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Si kwamba ndio msitoe mseme kwamba mchungaji kiti huko. Monica, John nani? John huko. Wageni rasmi hao. Israeli, hao ni wageni rasmi, huku kaeni huko. Innocent. Innocent yuko wapi? Doto. Doto, utafutage na kubwa mwenzako. Hawa ndio wageni rasmi, ndio waliobeba ujenzi. Hebu wapongezeni kwa vigelegele. Acha huko. Sasa sikilizeni watu wa Mungu. Sasa hapa inaenda kwanza na wanaprezi wenyewe, maana hamwezi mkatuletea utaratibu wa ujenzi na wakati nyinyi hata cha kutuonyeshea kwamba hiki hapa hakipo, ila mnataka mwanze kwenye hela za nani? Ujenzi una gharama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wewe mwenyewe unaposema kwamba mimi nimeoa, si kwamba huna kianzio kabisa, unataka jembe nikutolee, mali zote nikutolee mimi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Inaanza na nyinyi wenyewe wana praise. Namba 2. Never mshai. Never shy. Never. Amen. Never mshai. Hapo mmenichanganya. Upendo, anayefuata upendo haraka haraka, twende haraka haraka. Upendo Bahati. Upendo Bahati. Wana praise. Ili nani mmenipa wenyewe? Inawasoma hamwiki. Mnaanisha nini? Yes? Wana praise. Nimekwambia kwamba unapotoka kwenda huku tokaga na soda. Sawa. Hiyo soda ndio naenda kushushia huko. Mimi soda nauza shilingi 5,000.